Bwana, unaambiwa Yanga ina jambo lake katika jezi rangi nyeusi inayopenda kuitumia na kuivaa sana kwa sasa katika mechi zake. Jezi hiyo ina mzuka wa aina yake na haijawahi kuiangusha pindi inapocheza mchezo wowote. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Sasa unaambiwa siri ya jezi nyeusi Yanga iko namna hii. Yanga unaambiwa ina jambo lake katika jezi ya rangi nyeusi inayopenda kuitumia na kuivaa sana kwa sasa katika mechi zake. Jezi hiyo unaambiwa ina mzuka wa aina yake na haijawahi kuiangusha pindi inapocheza mchezo wowote. Rasmi Yanga ilianza kuivaa jezi hiyo ya rangi nyeusi Oktoba 26 dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Feisal Feitoto. Lakini ikiwa katika hali ngumu baada ya kutoka sare tasa nyumbani dhidi ya Club Africain ya Tunisia katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Novemba 9, Yanga ilitinga uzi huo pale nchini Tunisia na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kama itoshi, Novemba 17 Yanga ilishusha kipigo takatifu dhidi ya Singida Big Stars ikiwa ndani ya uzi mweusi. Striker Fiston Mayele aliondoka na mpira baada ya kufunga mabao matatu hat-trick, na beki Kibwana Shomari akitoka na bao lake la kwanza. Hiyo ndiyo siri ya jezi nyeusi ya watoto wa Jangwani, Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Talent TV na kukumbusha kwa mara nyingine, ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Hebu achia comment hapo chini tufahamu tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi niseme sina la ziada, nitamatishe hapo, ila nikukumbushe Talent TV tunaamini everyone has talent. Ciao.